Naitwa Salma Said, ni katibu wa Jumuiya ya Waandishi wa Habari za Maendeleo Zanzibar, WAHAMAZA. Nimeamua kuwahamasisha waandishi wenzangu kwa ajili ya kwenda kwenye chanjo ili tupate chanjo ya COVID-19 kutokana na huu ugonjwa ulivyokuja katika hii awamu ya tatu. Wimbi la tatu la corona tunaambiwa na tunasoma kwenye mitandao na tunatizama habari mbalimbali kutoka mataifa ya wenzetu kwamba imekuja kwa kasi na imeshamaliza watu wengi. Sasa sisi kama waandishi wa habari, mwandishi wa habari nafasi yake ni kuelimisha mojawapo. Hiyo ni miongoni mwa majukumu yake, kuelimisha. Sasa tunapaswa na tunalazimika kutoa elimu kwa jamii. Lakini ili utoe elimu kwa jamii, uelimike wewe kwanza. Kwa hiyo sisi tayari tunafahamu kwamba chanjo ni kitu ambacho ni muhimu kwa kila mwananchi, na ndio maana nikaona jana baada ya kufikiria nikaona kwamba niwahamasishe waandishi wenzangu ili wajitokeze kwenda kuchanja. Tuweke orodha. Tukishakuweka orodha yetu tukajua sisi tumefika watu wangapi, halafu tunapeleka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya itatufanyia utaratibu, ingawa tayari sisi Mheshimiwa Waziri wa Afya siku ambayo amezindua chanjo alisema kwamba waandishi wa habari ni kundi ambalo liko katika riski kutokana na kuwa linaonana na watu mbalimbali, makundi tofauti. Kwa hiyo sisi tayari tunayo ruhusa ya kwenda kufanya chanjo, lakini tukijiorodhesha tukawa wengi kwa pamoja, nadhani itakuwa vizuri. Tunawapelekea Wizara ya Afya majina yetu, halafu tutakwenda kwa siku moja, tutakuwa tunafanyiwa utaratibu wa kuchanjwa. Nadhani ni nzuri, na wenzetu kwa upande wa Tanzania bara na wao pia wanafanya hivyo. Wahariri na waandishi wameshajiorodhesha, wameshafika idadi ya zaidi ya 85 na idadi yao wao wanatakiwa 150 wapeleke majina Wizara ya Afya ya Tanzania bara, alafu waende kufanyiwa mchakato wa kuchanjwa. Na sisi Zanzibar tumesema tusikae nyuma, tunapaswa kufanya kitu kama hicho ili kuionesha jamii kwamba sisi tunaanza na wengine wajitokeze. Pamoja na kuwa hili ni hiari, hatumlazimishi mtu, lakini ndio maana tukasema kwamba wale ambao wanaua utayari wa kutaka kujiorodhesha wajiorodheshe. Na mpaka sasa tumeanza jana na mpaka sasa tumeshafika watu 9 ambao tayari wamejitokeza, ingawa kuna wawili watatu tayari wao wamesha kwenda na wameshachanjwa, lakini wengine ambao walikuwa bado tunawahimiza wajiorodheshe ili tupeleke majina yetu na sisi twende tufanyiwe kwa siku moja tu.